Jina ni Barnabas Barkoyet, ni mkulima Saboti, niko sehemu ya Trans Nzoia County, Rift Valley Region. Nimefanya ukulima zaidi ya miaka 10 hivi. Kwa hakika kazi ya ukulima ni kazi ngumu ambayo inahitaji kujitoa. Kwa vile mnaniona hivi, niko kwa shamba. Nilipanda mahindi na nilipanda mahindi ya variety ya Kenya Seed 6213 na Mungu akatujalia ikanyesha. Germination ilifanyika vizuri 80-90%. Kwa hakika unaona hivi yenye nilipanda ni mahindi nilipanda kwa right spacing ya 75 centimeters by 25. Na sasa imefika wakati ya kufanya top dressing. Lakini kabla ya hiyo niliweza kupiga dawa na nilipiga dawa ya Governor ya kupalilia, na dawa yenyewe ilifanya vizuri zaidi. Tunaangalia hivi hatuna kwekwe, iliweza kumaliza nyasi zote na shamba ikabaki clean. Iliweza kueradicate uchafu yote, na mimi sasa nafurahi kwa kuwa wakati dawa hii ya Governor ilipofika iliweza kutusaidia kama wakulima. So nahimiza wakulima wote, kwa mwenye hajaweza kupiga hiyo dawa ajaribu kupiga hiyo dawa, sababu ni dawa ambayo ni economical na effective. Pia kwa hii mahindi unapoangalia zimeweza kung'ara, na niliweza kupiga dawa pia ya kuweza kunenepesha ya lavender. Ni dawa ambayo ni liquid, unachanganya na maji na imeweza kuleta matokeo mazuri zaidi. Licha ya jua, tumekuwa na jua zaidi ya wiki 2 hivi, na kwa kuwa lavender inapatia mimea kuwa green wakati wote, hata wakati ya jua. Sasa venye unaona jua inawaka, haijaweza kunyauka. Nimeweza kupiga dawa ya dudu ambayo inaitwa Escort. Nimeweza kupiga mdudu Fall Army hamna. Na pia lavender yameweza kufanya mimea kao mazuri, yanafurahisha, yanapendeza. So wakulima wenzangu, naomba tuweze tuangalie kampuni ambayo inaitwa Greenlife Crop Protection Africa, maana hiyo kampuni imeweza kuleta products ambayo yanafaa katika soko ya wakulima. Otherwise tunawashukuru kwa kuweza kutuletea new products ambayo yameweza kutusaidia tutumie cost ya chini, kilimo biashara iweze kwenda mbele.